Shitambala, diwani wa kata ya Itezi. Leo tumepata tukio kubwa na baya kwenye kata yetu, kwenye mtaa huu wa Gombe Kaskazini, ambapo kumetokea na hiyo landslide kubwa na nzito, na athari yake ni kubwa sana sana sana. Unaona shule ya Generation yote hapa imebomoka, imebaki darasa moja na ofisi tu. Na watoto, bahati nzuri ni washukuru wananchi waliowahi asubuhi wameokoa. Lakini kwa kipekee nishukuru kamati ya ulinzi na usalama ya mkoa, kamati ya ulinzi na usalama ya wilaya, RPC na ofisi zote wanaohusika na majanga wamerespondi kwa haraka sana. Nimeongea na mheshimiwa spika ambaye ni mbunge wetu, amerespondi kwa masikitiko makubwa na yuko njiani anakimbia kweli kuja, kwa sababu yamekuta kwa ghafla, wengine tulikuwa makanisani, wengine wapi, wote tumefumuka kuja huku haraka sana. Lakini hali ndio hiyo, nyumba zaidi ya 20 na zimeshabomoka. Wananchi mashamba yao mahindi yameslide zaidi ya ekari kama 2-3 hapa. Ng'ombe za watu zimefukiwa. Wananchi huko chini nyumba zimebomoka, wengine wameshindwa kuokoa hata kitu kimoja kwa sababu walikuwa wamelala. Lakini angalau wananchi wamesaidia zile ambazo zimeweza kubebwa, vitu vyao vimebebwa, vimeondoka. Na wananchi tumewaswaga wote waende wakakae chini ili kuendelea kupewa maelekezo zaidi. Lakini kiufupi ni kwamba athari ni kubwa. Ila madhara ya kijamii kwa mfano vifo na nini bado hatujashuhudia, na tunaomba Mungu yasitokee kabisa. Tunaomba Mungu sana sana, na Watanzania wenzetu na watu wote duniani mtuombee yasitokee hayo. Na tushukuru na tuendelee kuomba hii mvua isije kubwa, ili landslide hii, ili tope lisiwe jepesi. Angalau likwame likiwa zito hivyo hivyo. Na fimu naliona linavyotembea kama reli, likiwa taratibu, likwame hivyo hivyo, angalau liweze kutusaidia. Mungu atusaidie yasifike. Maana akiwa maji maji haya, maana mji wote mnaona huko bondeni huo, unaweza ukafukiwa, kitu ambacho ni hatari sana. Saa hizi sio muda wa kutoa ushauri, lakini ni vyema tujue tu kwamba huku kumeathirika kwa sababu gani. Ni vizuri tunawakaribisha watu wa ekolojia, watu wa ardhi waje waangalie kilichokisababisha hili, ili tuchukue hatua za kudhibiti mambo kama haya yasitokee tena. Nadhani wote mnaona kwamba ni ardhi iliyonyonya maji imeshiba na ni uharibifu wa kimazingira, kwa sababu mlima wote ulikuwa ulimwi. Sasa hivi ndio tuna ulima, unaona kule juu mpaka juu kule. Maana tunanyonya maji mengi na kuupa uzito udongo, ndio maana sasa unafanya nini? Unashuka. Serikali ichukue hatua, halmashauri ichukue hatua, na wananchi tuchukue hatua, na Watanzania wote tuchukue hatua, wana Mbeya, kuhakikisha kwamba hatuathiri tena mazingira kiasi ambacho kinaleta madhara yapata kiasi hiki.